Ndugu yangu bana.
Sawa.
Naona leo umekuja mkukumkuku, sielewi kuna shida gani?
Ndio hivyo bwana, nimekuja ila sijisikii poa wala nini.
Hauko sawa kivipi tena, unaumwa?
Nimeamka vibaya vibaya tu leo.
Ungefanya wewe ukapime.
Ah, mambo ya kujizoesha mwanangu hospitali haya. Hayo mambo si hayo. Shangaa tunazeeka kabla umri wetu.
Sasa unaposema kwamba huwezi kwenda hospitali unakosea. Kwa sababu huwezi jua afya yako ipoje.
Samahani ndugu yangu, naomba nikuulize jambo. Hivyo kwenye maisha yako ushawahi kuamka ukajikuta labda uko tofauti hivi?
Mwili wangu kitu kimepungua, sijakupata bado fresh.
Sikiliza ndugu yangu. Ili tunalizungumza naomba iwe siri yetu.
Hakuna atakayejua. Yaani mimi na tumeishi miaka mingapi tunatunziana siri? Miaka kibao tunaishi yote. Leo nije nitoboe siri? Ah, sipo hivyo mimi.
Ndugu yangu. Mimi ndugu yangu hapa mashine haisimami.
Kivipi sasa usimame tena?
Nimeamka asubuhi najistukia tu mambo yani hayaeleweki. Nimevurugwa kishenzi kaka.
Haya, hiyo hali imekuanza lini?
Sijui.
Hivi uko serious kweli au ndo masiara yako?
Kwa ndugu yangu mimi kukutania. Mimi mashine haisimami. Huwezi amini kaka. Nimejaribu kuvumilia takriban masaa kadhaa, labda ile hali itaondoka. Lakini naona ndo kwanza mambo yanazidi.
Okay, basi poa, mimi nishakuelewa. Fanya kitu kimoja sawa, hem, jaribu kuvuta subira.
Ah.
Sasa umejaa ushauri kwangu. Mimi nakupa ushauri tena unafanya nini sasa?
Hivyo unajielewa kweli wewe? Yaani ungekuwa wewe ungeweza. Mimi mashine yangu haisimami, afu wewe unaniambia mimi nijaribu kukaa masaa kadhaa. Wewe unaweza? Wewe hujui binadamu, binadamu kufanya kazi.
Haya, wewe hapo ulichokuwa unahitaji nini wewe hapo?
Ndugu yangu mimi naenda kumbuka. Kazi sina sasa.
Nakupa ushauri hutaki kunisikiliza. Amua sasa unachoamua wewe labda ambacho kwa ni sawa.
Fresh bwana, ngoja tusikilizie. Lakini mimi sina imani kabisa yani.
Amnakuwa na imani. Alafu kingine kuvuta subira. Yaani wewe jitahidi leo, jitahidi leo ulale. Usikilize kesho utamkaje. Kesho ulale. Kesho kutwa usikilize utamkaje.
Wewe unaongea kwa sababu tatizo halijakukuta wewe.
Huwezi jua.
Yaani ndio maana unaongea hivyo.
Mimi kwa upande wangu ndio hivyo, nafikiri wewe mtu mzima na unaelewa. Kitu ambacho mimi nakifikiria ndio hicho.
Hivi huoni kama unasababisha matatizo mengine? Yaani akili yako inakupa kabisa utembee na mke wa mtu, alafu uende kwa mumewe uombe samani, sijui nisamee, nimetembea na mkeo nimepata matatizo haya, atakuelewa? Kirahisi rahisi tu.
Mimi nimekosea na imani atanielewa. Kuliko mimi kuendelea kukaa hivi maisha yangu yote, ni heri kwenda kumuomba msamaha mume wako.
Ugumu upo. Alafu mimi naona hili jambo ni geni sana. Hivi kwa akili ya kawaida, yaani utembee na mke wa mtu alafu uende ukaombe samani, kirahisi rahisi mumewe akukubalie, akusamee. Wewe uone kama unasababisha mimi matatizo? Na sio mimi tu, hata wewe.
Sawa, kwa sababu tatizo aliko kwako, si ndio? Tatizo ninalo mimi, ndio najua ugumu wa tatizo. Mimi sioni kama kuna shida kubwa. Mimi naenda kumuelezea tu. Kwa mimi kuishi hivi miaka yote, wewe una fly, sio? Wewe nipe ruksa mimi niende nikamwombe msamaha mume wako.
Mangala, hilo jambo ni gumu mpenzi wangu. Ni heri tuangalie tafiti nyingine kuliko hilo jambo ambalo unaliwaza katika akili yako. Mimi naona tu utasababisha matatizo mengine bwana.
Kwa hiyo wewe kumbe ulikuwa unajua kama una tatizo, ukaamua na mimi uniingize katika matatizo, sio? Wewe si ungeniambia ukweli kama umetegwa? Mpaka mimi haya yote nanikuta kwa sababu yako wewe.
Hivi Mangala, kweli mimi nijue kabisa kama nimetegwa alafu nije tu nitafute nini sasa? Au nikutafutie kitu gani? Mimi nilikuwa sijui kama nimetegwa. Na huu sio muda kulaumiana, ni kuangalia tatizo tunalitatua vipi, mengine yaendelee.
Mimi nitakuwa tofauti na wewe. Kwa upande wangu mimi, narudia tena kusema, mimi siwezi kuishi na hili tatizo miaka yote. Mimi nitakachokifanya, wewe nipe tu ruksa. Mimi nakuja nazungumza naye mwanaume mwenzangu, kwa sababu mimi ndo napitia changamoto kubwa sana. Sifa ya mwanaume, mambo kufanya kazi. Sasa leo hii limeshatokea hivi. Nafanyaje mimi?
Mangala, nisikilize mpenzi wangu. Hebu turudi tena kwa mtaalamu. Tumsikilize anasemaje.
Yeye ndio hitimisho la mwisho katika hili.
Sawa, haina shida. Lakini mimi nakwambia kabisa, yani wewe ulikuwa unajua kama una matatizo. Ila fresh.
Huu sio muda wa kulaumiana mama.
Vipi ndugu yangu, swala lako lilifikia wapi?
Swala langu ndugu yangu sikufikia pabaya sana, lakini majibu yana changamoto sana ndugu yangu. Mganga kweli ameangalia tatizo langu.
Sawa.
Natakiwa nikamuombe msamaha binti ambaye nimelala naye,
Binti ambaye umelala naye wewe.
mume wake. Sasa nikamuombe mimi msamaha.
Uone kama ni msala huo?
Yaani mimi mwenyewe mpaka sasa hivi ndo natafakari. Alafu binti mwenyewe ni Halima. Wewe unamjua mume wake na Halima alivyo mtata.
Nampata vizuri yule jamaa na hivi mkulia. Hapo sikushauri hata kidogo, huo ni msala.
Kwa upande wangu mimi yani naishiwa mawazo kwa sababu nikisema niende nikamuombe msamaha, mambo mengi yataibuka. Ehe, ilikuwaje? Mke wangu nimelala naye mara ngapi? Nataka faini na hela mimi ya kumpa ndugu yangu.
Kwa kama mimi.
Pia kingine nimejaribu kumshirikisha Halima lakini hataki hata kusikia swala la mimi kutoka kwenda kumuomba msamaha mume wake.
Huwezi jua jamaa, alafu unaweza ukafika pale huwezi jua jamaa kajipanga na kipi. Isitoshe kishatoa mali nyingi sana kuhusu yule mwanamke. Leo hiyo ukasema kwamba naomba msamaha nimelala na mke wako, hiyo haipo. Ngoja ndugu yangu nikwambie. Jaribu tena kufanya kitu kimoja. Rudi tena kwa mganga ukamwambia labda kuna namna nyingine ya kusolve hiyo swala.
Hata nikisema nitoke niende kwa mganga, hivi unafikiri kuna jambo gani jipya ambalo ataniambia? Kanihakikishia kabisa kama nitatoka nitaenda kumuomba msamaha mume wake na Halima, tatizo langu mimi limeisha. Lakini kama nitakuwa mkaidi, basi maisha yangu yote mimi nitakuwa hivi hivi. Kwa sababu Halima ametegwa, mume wake amemtega, amemwekea mtego. Kwa mimi nimenasa. Hii ni fundisho hili.
Sema ndio upunguze, nikuulize ile siku kabisa sana.
Sasa unataka nikwambie ukweli ndugu yangu?
Unaniambia tu. Sasa sikia, rudi kwa huyo tena mganga kamwambia akufanyia taratibu mwingine kama kuna uwezekano.
Mimi nafikiri hiyo ndio pointi ya msingi. Niende tena kwa mganga nikamuelezee, anaweza yeye akanisaidia au kama kuna namna yoyote ambayo anaweza akafanya. Sio, unanielewa? Kwa hiyo tuone lakini.
Basi poa, mimi utanijuza nini kinachoendelea. Unajua nini? Nakuita leo hapo. Kuna story nataka nikupe. Sawa. Unajua bana, yule bwana jana hapa kanifuata bwana Juma. Kaniambia kwamba ndugu yangu mimi nina shida, nina matatizo. Ila fanya kama siri, mimi nikikwambia usitangaze kwa mtu yoyote. Nikamwambia haina shida, wewe niamini mimi ndugu yako. Akasema sawa. Bana ananiambia kwamba mashine yake haisimami. Vipi tena? Umekuwaje? Mua au?
Unasema
Yaani kaamka mzigo wake hausimami. Umeona? Sasa nikamwambia mzigo hausimami vipi? Akasema mimi mwenyewe sielewi, yani nimeamka tu ndo kama hivi mzigo hausimami. Nimefanya hivi na hivi lakini bado ngoma haisimami. Nikamwambia wewe acha masiala. Akaniambia kweli. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Cha kufanya vuta subira. Akasema sasa nitapataje subira hali kama hii, sijui nyumbani mimi ndo na familia, sijui baba nini. Nikamwambia wewe bana vuta subira.
unajua mwanaume mwenzako anapofikia hatua anakueleza kwamba mashine yake haisimami.
Sawa.
Na ujue kumweleza mwanaume mwenzako kwamba mashine yako haisimami sio jambo la kawaida kawaida.
Ni kweli kabisa.
Mlianzaanzaje mpaka kwambia hicho kitu?
Bana kafika hapa mimi kaniambia bana mimi nina issue. Nikamwambia poa, niambie. Issue gani? Ndo akaniambia kwamba mimi bana mzigo wangu hausimami. Nikamwambia kweli mzigo hausimami. Kweli unachokiongea mzigo hausimami, ila fanya kama siri.
Unajua hayo mambo yapo. Sio kama ni story tu zinatokea nini, hayo mambo kweli yapo. Na inawezekana labda kuna vitu vitu amevifanya huko baadaye kuja kushtuka anaamka mashine haisimami. Unajua hivi umemueleza tatizo lilikuwa ni nini?
Nimuuliza lakini alisema hapana. Alisema eti kalala, kwamba kalala jana usiku wa jana kwa mkia sijui asubuhi anakuta mashine tayari imeganda. Kachekecha kachekecha imeganda vile vile haisimami. Nikamwambia hayo tena ameshakuwa. Nikamwambia lakini vuta subira. Usiogope, relax.
Lakini sasa kama kakwambia iwe siri, Na akakufuata akakueleza wewe, na hilo jambo ni gumu. Lakini pia na wewe tena umekuja umenieleza na mimi. Hivi kweli itakuwa siri hiyo?
Ndugu yangu, wewe ndugu yangu wa karibu, nakuamini. Nakuamini sana. Ila sasa cha kufanya na wewe usimwambie mtu.
Mimi siwezi kusema.
Fanya kama sina, kwa sababu mimi nimeona hili swala ni gumu. Bora nimshirikishe na ndugu yangu kidogo. Tunajua angalau hata watu ni wawili watatu tukajua kwamba huyu jamaa kuna shida fulani inayomsumbua. Sawa? Ila wewe usimwambie mtu yoyote, fanya kama siri. Sawa?
Hilo limeisha, lakini mimi bwana ngoja ni waizangu. Najua ishakuwa jioni hii. Nataka ni waizangu kwenye draft pale.
Ah, pale chini. Okay, haina shida.
Basi poa.
Ngoja mimi nimalizie hapa kazi nitakuja. Bwana Manyuka. Vipi ndugu yangu?
Fresh.
Uonekane kitaa siku hizi au ushajipata ni mwenzetu?
Amna mwanangu, unajua maisha sasa hivi yanaweza akakufanya ujifiche watu wasikuone. Kwa ugumu jinsi yalivyokuwepo sasa hivi maisha.
Vipi lakini nyumbani hawajambo?
Kila kitu mwanangu fresh, hata nyumbani wazima. Alafu hivi yule mshikaji wako yule ambaye ulinihadisiaga kwamba mashine yake haifanyi kazi, hivi anaendeleaje sasa hivi?
Yule mshikaji bado kabisa hali yake. Bado sana, kwa sababu mimi kwa siku nilienda pale kwake kumcheki, anasema hali ndio kama inazidi, yani bado.
Unajua mwanangu, kama sasa hivi usimamishi mashine, na ukiangalia mijini huko kuna watu wanaishi kwa sababu ya mashine. Mtu kachukuliwa na jimama linamlea kwa sababu tu anafanya vizuri kwenye kipengele cha mashine. Sasa inatokea wewe usimamishi mzee, hiyo sio poa ujue.
Inakuwa ni kipengele kirefu sana. Tumuombee dua tu kwa Mungu apone.
Ni kweli.
Sababu mziki alionao ni mziki mkubwa sana. Yaani pale cha msingi tu tumpigie dua apone.
Ila kweli sema hivi hajajaribu kwenda kwa waganga waganga?
Nilimuuliza akasema bado hajaenda, lakini ndo anatarajia kwenda. Labda ataenda, ngoja tusikilizie.
Basi sawa mwanangu, hakuna noma.
Haya poa. Umeona? Kwa sababu nimeona hii swala lako tukilifumbia macho itakuja kugharimu baadaye.
Sawa, na ndio maana mimi nimekuja hapa, kama kuna chochote ambacho unaweza kunisaidia mimi nipone, basi niko tayari.
Ndugu yangu, mimi nakupenda sana, afu sitaki uhangaike. Jambo la kusaidia lipo. Mimi nataka nikusaidie kitu kimoja. Mfanye tuende kwa mtaalamu.
Mtaalamu?
Uende kwa mganga, mbona unashtuka?
Sio kama nashtuka, najaribu kuangalia mtaalamu anaweza kanisaidia vipi, kwa sababu unajua watu wengi wa mjini wana tamaa ya fedha. Unaweza kwenda kwa mtu lakini akakuwekea milolongo kibao, akahitaji pesa nyingi, mimi nazipata wapi sasa?
Mimi nakuhakikishia mganga huyo ni mganga ambaye ni OG, ni mganga hatari, hana mbambamba, hababaishi.
Unajua bwana, mjini hapa kila mtu yeye anajifanya mganga. Kwa hiyo unaweza kunipeleka sehemu baada ya kwenda kufuata tiba ikanikosti tena.
Mimi yule mganga nakwambia na nakuhakikishia, mimi nilishai kuibiwa kuku wangu pale nyumbani. Nimeibiwa kuku, nikaenda kwa yule mtaalamu. Lisaa hili kuku zilikuja zenyewe nyumbani. Zenyewe kuku zikarudi nyumbani, zenyewe zilikuwa zinakaribia wiki nzima hazipo kuku. Sawa.
Kama unamwamini hana tamaa ya pesa, wewe nielekeze, haina shida.
Okay, basi poa. Unaona hii njia? Tembea na hii njia, ukifika mbele kule kuna nyumba ya bloko mbele yako utakutana nayo. Hiyo nyumba ya bloko kata kushoto. Kisha kata kushoto, tembea na hiyo barabara kwa chini, kuna sehemu inaitwa bonde la chini. Huko bonde la chini, mtu tu yoyote ukimuuliza kwamba kwa Bibi Shija wapi mganga mtaalamu, utaelekezwa chapu tu.
Oya, huko ni mbali mwanangu.
Ah, sio mbali, pale tu chini.
Sasa kwani usinipeleke ndugu yangu? Si issue ya kwenda tu mara moja afu ukirudi endelea na mambo yako.
Baba, mimi nadaiwa. Tuna madeni chungu nzima humu mitaani sisi.
Hapo yani kwa mujibu wa maelezo ambayo umenipa, hiyo eneo ipo karibu. Ndio maana mimi nimeona ni kabisa hapo chapu tunaenda hapo kirudi endelea na mambo yako.
Kaka sikia, mimi sasa nikaenda huko chini nadaiwa, sina hela hapa nilipo mimi, hata hapa nataka niingie job hapo nikapiga kuna kibarua. Wewe enda hapo chini chapu ndio ulize kwa Bibi Shija wapi mganga.
Sawa, hebu nielekeze basi mara.
Vipi ndugu yangu?
Kwema.
Kwema, samani bwana, naomba nikuulize. Nilikuwa naelekea hivi bondeni. Kuna sehemu siku inaitwa bonde la chini. Sijui napafahamu.
Ah, bondeni huko. Napafahamu ndo kutoka bondeni.
Kuna mtaalamu anasaidia saidia mambo ya Kiswahili kutibia tibia, mganga.
Mganga huku bondeni mambo Bishija.
Sina uhakika na hilo. Mimi nimetoka kwa mtaalamu.
Atakuwa ndo Bishija kwa sababu huku bondeni huku hakuna mganga anajulikana zaidi yake. Ni mganga maarufu sana pale bondeni.
Sema inawezekana likaa ndo hilo hilo, ila nimesahau tu kidogo.
Lakini leo ni Ijumaa huwa hafanyi kazi. Ningependeza zaidi ungeenda kesho Jumamosi asubuhi. Utapata huduma haraka, lakini ukisema tena uende muda umeenda, utachelewa kupata huduma pia.
Kwa safari yangu ilikuwa ya bure, hamna kitu. Vipi lakini unavyosikia sikia yuko vizuri, anasaidia watu?
Vipi ndugu yangu? Maana nikasema ngoja nije kidogo nikuone kwa sababu kuna mambo kidogo nimeyasikia. Na mambo yenyewe bwana sijajua mpaka sasa hivi unaendeleaje.
Naendeleaje kivipi? Yani mbona sikuelewi?
Unajua siku hizi ndugu yangu hakuna siri. Na mtu aliyokuja kunieleza matatizo yako ni rafiki yako wa karibu. Na sasa hivi mtu yuko lazi ya kunyime ugali lakini sio maneno. Ndugu yangu nimeambiwa wewe una matatizo. Sasa nashangaa nakwambia maendeleo yako yanaendelea vipi, unanitolea mbavuni.
Mimi sina tatizo lolote. Sasa nashangaa hicho unachoniuliza. Alafu kingine kuna vitu wewe havikuhusu. Sio lazima kila kitu changu mimi wewe ukijue.
Mangala, wewe una matatizo na rafiki yako kanieleza kwamba bwana wewe husimamishi. Wewe mashine haifanyi kazi.
Sikiliza ndugu yangu, usivunjane heshima bwana. Wewe nenda kamuulize vizuri yule alokuambia. Sawa eh? Kama umefuata hizo story, mimi sijui. Mimi sina shida yoyote. Kwa ndugu yangu naomba tusivunjiane heshima. Alafu kingine, yaani unajua kuna vitu vingine haviwezi kukuhusu vya kwangu mimi. Kwa nenda kamuulize vizuri yule alokuambia. Wewe mtoto wa kiume.
Unajua Mangala, hivyo vitu sio vitu vya kuficha. Kwa sababu hayo mambo kama umeshapata hayo magonjwa ni kitu cha kawaida. Alafu kingine mimi naweza nikakusaidia rafiki yangu.
Kaka, mimi sihitaji msaada wako. Na wala mimi sina tatizo la aina yoyote. Kwa nini unalazimisha sasa?
Sawa, lakini mficha malazi unajua kifo kitamuumbua. Haya. Rafiki yangu nikikuangalia mpaka nakuonea huruma. Kwa sababu ile siku nilikuja nilikuwa nakuperemba tu, yani nilikuwa kama nakuzingua nikuangalie, je, tatizo kweli unalo au ni maneno tu? Mimi mwenyewe nilikuwa nabahatisha. Lakini sasa hivi rafiki yako ameniambia kweli kwa 100% tatizo unalo.
Kwa ndugu yangu umekuja kunisema au sio? Maana sielewi.
Mimi lazima nikuseme.
Kwa sababu wewe ulikuwa unajifanya unafanya siri wakati kweli tatizo unalo. Ni tatizo ambalo lingeweza kushirikisha watu tukakusaidia. Na kingine, Bwana Mangala, wewe tabia hiyo unayo ya kupenda wanawake za watu.
Sikiliza Manyuka, kama umekuja kunipa ushauri, wewe nipe ushauri. Ishu za kwanza kunisema hayo mambo yameshaisha.
Mimi lazima nikuseme kwa sababu wewe ndugu yangu unamjua kabisa yule mwanamke hapa kijijini anaogopeka. Mtaa huu wote wanamuogopa yule mwanamke. Na yule mzee unamjua fika kwamba mke wake kamtega. Wewe kujitia usharobaro, unavaa form 6 vyako hivyo. Umeenda pale umenengeneka, sasa hivi amekukuta.
Sisi binadamu ndugu yangu. Alafu usiwe unachukua tu maneno unayaongea ongea. Unaamini vipi mimi nimetembea na mke wa mtu? Kwani wote tunaotembea nao ni wake za watu? Sikiliza, nahisi kama wewe hujaja kunisaidia. Wewe umekuja mimi kunitusi. Kama unataka kunitukana nitukane. Lakini hii sio issue ya kuongea sana, haya mambo yameshapita. Ndio maana sikuweza kuja kukufuata na kukwambia kwa sababu nakujua mbea mbea. Uni haya. Tayari umelisikia unaanza kuyamwaga. Maanake mimi natembea uchi sasa hivi hapa.
Mimi siamwagi, mimi nakuelekeza. Na hayo maswali ungekuwa umeniambia mapema, tungejua jinsi gani ya kukusaidia. Lakini cha kukufanya sasa hivi au cha kukushauri, jitahidi ndugu yangu ujitibie. Ujitibie, mambo yako yakae sawa, ndio ujue unafanyaje. Lakini ndugu yangu, hayo mambo acha. Wake za watu sio wazuri.
Sasa kama umelisikia hilo jambo, wewe kausha pia iwe siri yako. Kwa hiyo Jose, ndugu yangu, mimi nimekuja kukwambia kama mshikaji wangu wa karibu. Nimekuja kukupa taarifa ambayo kwangu mimi binafsi nahisi ni asiri. Wewe ndugu yangu, kwa sababu unajua sana kuongea, ukazibeba hizo taarifa ukampelekea Manyuka. Samahani, lakini unajua haya mambo wanatakiwa wafanye kina Fatuma, kina Hidaya, kina Mariam. Kitendo cha kuchukua maneno ambayo umeambiwa na ukaambiwa kabisa hili jambo ni siri, mimi nimekufuata, nimekuelezea kama mshikaji wangu. Bwana ndugu yangu, mimi nina tatizo 1 2 3, kwa sababu naamini wewe ni mshikaji wangu, na nikakwambia kabisa hiki tunachokizungumza usimwambie mtu yoyote. Lakini kaka, wewe umeamua mimi kunivua nguo. Hii tabia kwa wadada ndio inawafaa, kwa sababu huu ni umbea. Kitendo cha kuchukua jambo na kumfikishia mtu ni umbea. Kwa ndugu yangu, una tatizo gani? Labda nikuulize.
Manyuka ndo amekwambia hivyo, mimi nimemwambia hivyo. Manyuka mimi nikamwambia hivi habari zako, mimi namwambiaje Manyuka? Hivi kweli nitakuwa na akili na matope?
Jose, siku tunaongea si tukuwepo mimi na wewe?
Ah.
Kwani kulikuwa na mtu mwingine pale?
Hamna bana, kanisingizia, sio mimi.
Sikiliza ndugu yangu, tulishafanya vitu vingi sana mimi na wewe tukiwa kama washikaji. Kila kitu kina mwanzo na mwisho. Mimi sidhani kama kuna changamoto katika hili. Wewe fanya yako na mimi nifanye yangu. Wewe snitch.
Haki ya Mungu. Haki ya Mungu. Mimi sijamwambia Manyuka, sijamwambia. Hilo ni muongo, labda tukasikia sikia tu, labda kasikia sikia, mimi sijamwambia, haki ya Mungu kabisa. Haki ya Mungu walai kabisa. Mungu hapo, Mungu ananiona kabisa. Mimi sijamwambia Manyuka kweli kabisa. Sijamwambia liongo hapo jamaa. Siku nikimuona nikikutana naye.
Fresh. Yaani wewe nisikilize Jose.
Tusigombanishwe bana.
Huo umemwambia, huo hujamwambia. Ukweli utabakia kuwa pale pale. Kipindi tunazungumza niko mimi na wewe, na nilikwambia wewe fanya mambo yako bwana.
Sema ndugu yangu umeamua tu kunikataa, sawa haina.
Fresh. Uioni tuondoke?
Kwani si uniamini nimekuja nayo?
Kwa nataka twende mpaka kule unisumbue, alafu ulete habari nyingine. Kama inashindikana kunionyesha basi mimi sikuamini wewe.
Sasa Mangala tukaini mimi naye tuaminiane.
Sawa, nionyeshe ili nione nijiridhishe. Si issue ndogo tu.
Yeah.
Sawa, sasa tukienda kule, naomba swala la kuongea uniachie mimi. Tunaenda pale tunamkabidhi, anafanya kazi yetu, tunaondoka. Sio tunaenda tena pale unakoenda kimbele mbele.
Sawa, twende.
Mganga ni muongo. Kwanza mimi niliambiwa mganga mzuri ni Bishija. Wewe umenileta kwa huyo mganga huyu, mambo gani uliotueleza sasa? Mganga eti atuambie tuchukue maji, tuchukue chupi, tuibambike, tutie na chumvi. Huyu mganga kweli huyu?
Hivi Mangala, wewe una wazimu au umerogwa? Eh? Nakuuliza wewe umerogwa? Ulitakaje sasa?
Sio mimi kutaka. Mimi nishazoea mganga anahitaji mbuzi, mganga anahitaji jogoo. Wewe mganga anatuambia tuchukue chupi, tuchukue maji, tuchukue na chumvi tubambike. Wewe umeona kuna tiba hapo?
Yaani Mangala, mtu kakupa sheria na masharti kakugea, chukua chupi, kaloweke, tia na chumvi siku 3 uoge, unatakaje sasa?
Tiba hii mimi nimeambiwa kabisa, kuna mzee kaniambia lazima uchinjiwe jogoo. Watu ambao wasimamishi lazima jogoo achinjwe. Sasa mganga anataka maji. So wewe unaona kuna mganga? Huyu jamaa wewe katupiga.
Sasa nikuulize, wewe unataka kupona, unataka kubaki hivyo hivyo?
Mimi nataka kupona.
Kama unataka kupona ndo kafanya hizo sharti ili upone. Unatakaje sasa? Mtu ana mambo mengi, kakuelekeza, bado tena unamuona muongo. Uongo wake uko wapi?
Sasa sikia. Endapo sijapona huyu mganga tunamjia vizuri.
Nitakulipa mimi hizo hela zako. Yaani watu wafupi wabishi.
Maria ndo unakuja.
Kwa sasa hiyo chupi nyekundu tunafanyaje hapa? Na mimi washikaji zangu wote wanaume. Kwa sababu kama ingekuwa boxer, mimi ningeenda kuchukua hata za washikaji zangu ningepeleka. Pale nyumbani kwenu kuna watu wangapi? Kuna mamama, kuna vijana, kuna wazee, kuna mabibi. Ni swala kwenda kuchukua tu chupi nyekundu na kupeleka kwa mganga. Sasa kitu gani kigumu hapo?
Sasa hapo tunashauriana au unanifokea? Eh? Maana tumetoka kule kwa jambo moja tu, tushauriane jinsi gani ya kuipata hiyo chupi nyekundu, lakini kama vile unanifokea.
Sikiliza, kwa sababu hili tatizo liko kwako, hili tatizo liko kwangu mimi. Mimi ndo najua maumivu mimi nayopitia. Lakini kama lingekuwa kwako, ungepambana mpaka chupi nyekundu ingepatikana. Siwezi kuipata hiyo chupi, haina noma. Mimi nitaendelea tu kuishi hivi hivi.
Sasa hapo unanishauri au unanifokea?
Asona kushauri, mimi sidhani kama kuna kitu kina changamoto. Wewe ilikuwa ni jambo tu la kwenda kuiba pale chupi tupeleke kwa mganga. Lakini unafanya jambo linakuwa refu. Fresh, mimi nitabaki hivi hivi. Achana na mimi.
Yaani Mangala, muda mwingine si unakuaje? Tumetoka sehemu, tushauriane basi tunafanyaje? Baada tuongee kiupole unaanza kunifokea sasa. Eh? Kwani mimi napenda hivyo unavyokuwa au? Si kitu tu cha kuambiana bwana fanya hivi fanya hivi fanya hivi. Ili na mimi napata urahisi wa kuchukua hicho kitu. Lakini unaanza kunifokea yani kama mimi ndo nimesababisha, yani napenda au unavyokuwa hivyo, yani mimi sikuelewi.
Wewe niambie, inawezekana au haiwezekani?
Mimi nitajitahidi katika hilo.
Sio utajitahidi, yani fanya juu chini. Hiyo chupi nyekundu ipatikane, tupeleke kwa mganga. Mimi nimemaliza. Sababu unafanya mambo yanakuwa marefu. Mimi sidhani kama kuna jambo gumu hapo.
Mangala, mimi nimefikiria sana. Yaani swala la kumuibia mtu chupi ni swala gumu kwa upande wangu. Mimi nashauri kwani usiende hospitali? Inawezekana ukatibiwa na ukapona.
Sasa Halima, kama hujafanikiwa hapo unakuja kufuata nini? Na unajua fika kabisa mganga jinsi alivyotuambia. Bila chupi nyekundu hatuwezi kufanya kitu chochote.
Yaani Mangala, muda mwingine unakuwa sio muelewa. Sasa unanifokeaje? Ni vitu tu vya kukaa kuelewana na kupeana ushauri. Sasa unapokuwa unanifokea hivyo inakuwaje?
Halima, swala la hospitali haliwezekani. Alafu muda mwingine unatakiwa utumie akili. Swala tumeshaenda kwa mganga na tumelizungumza. Unaniambia twende hospitali. Sasa hospitali mimi kufuata nini? Wewe unatego, umetegwa. Kwa hiyo tungeenda hospitali uenda kufyatuliwa mtego, umekuwa mtego wa panya au? Haiwezekani wewe ushindwe kuiba chupi pale kwenu. Kuna watu wangapi Halima? Sawa. Kwa sababu hili tatizo lipo kwako, tatizo lipo kwangu, ndio unaona mimi sawa fresh.
Sasa ukisema hivyo unakuwa kama vile unanisusia, eh? Tupo kwa ajili ya kushauriana. Sasa si tuongee tumalize. Sasa
Mimi nikushauri nini sasa? Wewe umesema huwezi kuiba chupi.
Mangala unaninunia. Eh? Mangala. Sasa ukiwa unanikasirikia hivyo mimi napata mwafaka gani lakini? Mangala. Ndio umenikasirikia? Nisikilize basi. Mimi nitarudi tena kwa mara nyingine.
Nijaribu kubahatisha, inawezekana nikafanikiwa.
Sawa.
Usinune basi. Haki ya Mungu, unajua leo nimefurahi sana. Yaani toka niwe na wewe Mangala, na toka tuanze mahusiano, yaani hakuna siku ulionikosha kama leo.
Kwa maisha yako yote mimi sijawahi kukukosha ndio leo.
Hapana, sina maana hiyo, ila kuna kuzidiana unajua eh?
Okay.
Yaani leo nimepelekewa moto mpaka najihisi kabisa niko dunia nyingine.
Alafu nilishakwambia ukitaka kucheka naomba uniombe, ukitaka kunilalia lazima uniombe. Kwa nini unacheka bila kuniomba?
Ah, bwana, sasa mimi nimejisahau bwana.
Sawa. Mimi naomba ufanye kitu kimoja, wewe achana yule mzee. Yule mzee sio.
Yaani wewe hapo unataka kurudisha yale ya mwanzo yale. Utakuwa usimami daima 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 daima.
Kwani mimi naogopa?
Eh.
Mimi siogopi. Sasa cha ajabu nini? Wewe vipi wewe?
Mbona mwanzo ulikuwa unalia?
Sasa si mwanzo, sasa hivi mimi siogopi. Fundi yangu yupo.
Hey. Na yule mganga, yaani kama ameongeza spidi mara 5.
Yule mganga kiboko, yaani mimi mwenyewe naiona. Wewe achana na yule mzee. Kuna siku utakuja kupata kesi. Yule atakuja kukufia kifuani.
Nalo neno.
Yeah.
Unajua kuna muda mwingine mnaweza mkalala tu akakuwekea tu mkono hivi.
Sio mkono, mimi nakwambia kuna siku ile utakuja kufa kifuani lazima kabisa. Sababu kuna siku mimi nilikutana naye njiani hivi bondeni. Anakohoa vibaya mno, kana hapa naweza nikapata kesi mimi nikaambiwa nimeua. Ngoja nisepe hiyo. Unajua anakohoa? Yule mzee yule kashakwisha.
Kwa unanishauri nini?
Sasa mimi nakushauri nini? Achana naye.
Alafu najua leo natamani nilale hapa.
Sio ulale hapa nyumbani kwako, lakini kimsingi kwanza atakuwa achane na yule. Kwa hiyo unataka kuachana naye sio? Sawa.
Mimi sijasema kama sitaki kuachana naye.
Hamna fresh.
Sasa umenuna.
Hamna.